Wakati huo huo, mtazamaji, naibu rais Rigathi Gachagua sasa ameonya vinara wa upinzani dhidi ya maandamano ya siku ya Jumatatu.
Na naibu rais akisema kuwa serikali haitaketi na kutazama upinzani ukiongoza maandamano ya uharibifu wa mali na kusambaratisha amani.
Na kama anavyoarifu Ben Kirui ni kwamba viongozi wa Azimio tayari wametangaza kwamba maandamano ya Jumatatu wiki ijayo yataendelea zaidi ya yale yameshuhudiwa hadi sasa.
Ni katika hafla ya kutoa shukrani ya mbunge wa Malava Injendi Malulu ambapo naibu rais Rigathi Gachagua alitoa onyo kwa viongozi wa upinzani dhidi ya maandamano ambayo wamekuwa wakiongoza siku ya Jumatatu na Alhamisi. Naibu rais akisema uharibifu wa mali ya wananchi utakoma Jumatatu.
I want to assure the people of Kenya today from Kakamega, tomorrow, nobody, I repeat, nobody will be allowed to destroy property anywhere in the Republic. I want to caution those young men who have been taking advantage of the violence unleashed by Raila to steal property, to mug people, to loot property, that Monday is their last day to do so.
Aidha alisema serikali itatumia mamlaka yake vilivyo, huku akionya kuwa siku ya Jumatatu haitakuwa siku ya kawaida.
Government of the Republic of Kenya will assert its authority in protecting life and property and upholding the rule of law. I'm just giving that caution to those young people that it is not going to be business as usual.
Haya yanajiri huku kinara wa Azimio Raila Odinga akishikilia kuwa maandamano dhidi ya serikali yataendelea siku ya Jumatatu na yatakuwa makubwa zaidi. Viongozi walioandamana na naibu rais pia wamemshutumu Odinga kwa kuongoza maandamano wakidai ni njama ya kutaka kuingia serikalini kupitia mlango wa nyuma.
Relax. Wewe ulienda kotini ukaambiwa hukushinda, ukasema sikubali lakini nitaheshimu. What you are doing now is the complete opposite of what you promised.
Your credentials on democracy are going up in flames. What you are pursuing now is not democracy. What you are pursuing now is anarchy.
Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen akisema yeyote atakayeongoza maandamano ya uharibifu awe tayari kulipa.
Going forward, anybody who leads maandamano na wachome tarmac, wang'oe rails, waharibu barabara, we are going to reach a stage where we will say they will have vicarious liability and their political party, ile pesa wangepata from political parties fund itolewe kwa Ministry of Roads to repair mabarabara yenye imeng'olewa na wale ambao wanang'oa barabara.
Government of Kenya will protect the property and the lives of every citizens, including those in Eastleigh.
Kiongozi wa Azimio amekuwa akiongoza maandamano akishinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha na pia kutaka kufunguliwa kwa sava ya IEBC miongoni mwa maswala mengine. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.